Nasimama hapa kwa mujibu wa ibara ya Mithali 11 mstari wa 14 na Mithali 28 mstari wa 23, ibara katika katiba mama ya mwanadamu, ambayo katiba zote zenye uhalali na zilizo na haki zatokana na katiba hii ya vitabu vya Mungu. Mithali 11 mstari wa 14 anasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwamba katika taifa watu wanaosoma ibara mama ya mwanadamu ndio wanatakiwa wawe washauri sana kwa mambo yanayohusu taifa. Pengine nitakujulisha kwa nini badala ya kuwa washauri wao wanasema kazi yao ni kuombea. Kazi yao ni kuombea. Nitakutofautishia kwa nini wanaombea. Wameacha kazi ya ushauri, kwa sababu pasipo ushauri au mashauri, pasipo mashauri taifa huanguka. Sio pasipo maombi, sio pasipo maombi, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri. Hapa wanaoelekezwa ni wale ambao wanatumia sana Biblia, waitakiwa wanashauri sana mambo yanayohusu taifa. Kwa wingi wa washauri ungetokea wokovu. Hii ni sawa na ile Hosea anayosema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia kwa kukosa maombi. Kwa watu badala ya kushughulika na kinachotakiwa wawe nacho hasa, hapa wanaambiwa wanatakiwa washauri sana. Wao wanasema tunatakiwa tuombe sana. Kuomba si tatizo, lakini muombe baada ya kuona mumeitikiwa. Watu hawa wako tayari kuamua kwa haki, kufanya vizuri, ndipo muwaombee neema na baraka. Nitasoma baadhi ya maneno hapa uweze kuona mhubiri yoyote wa haki alipotokea alipita mchepuo gani. Kweli Mbarikiwa hana hekima, kweli Mbarikiwa yamkute hayo na makubwa kuliko hayo. It's okay. Niliandikiwa haya, yamenikuta haya, na ni kweli yamenidhuru vilivyo, yamenivuruga vilivyo, kweli kabisa. Lakini kama atakuja mhubiri yoyote atakayekuwa wa haki na mcha Mungu, basi mtamwamini kirahisi sana, kwa sababu si muda mwingi mtakuja kufahamu nilichofanya, nilichokuwa nafanya ulikuwa ndio uhubiri wa Injili, ulikuwa ndio kuhubiri Injili. Lakini nakuwekea mfano midogo hapa, michache hapa, juu ya watu wa Mungu wa kweli kabisa walivyojihusisha na masuala ya kijamii katika jamii, na kwamba mhubiri kabisa ni yule anayeshughulikia uonevu, anayeshughulikia uharibifu, makosa anayofanya mwanadamu wa aina yoyote. Huyo ndiye mhubiri, na kwamba mhubiri hawezi kutengeneza kizazi chenye haki, watu wenye haki, kama hashughulikii wanakofanyia kazi, wanakofanyia biashara, kwa kuwa wanadamu wote wanatamani sana kuwa wema, kuwa wenye haki. Kinachowafanya wasio wema, wawe malaya, wawe wezi, wawe wanatoa rushwa, wawe wanapokea rushwa, ni mazingira wanayofanyia biashara, wanayofanyia kazi. Hivyo mhubiri ili atengeneze watu watakatifu, watu wema, lazima akashughulikie kule wanakofanyia kazi, kuona kama pana uonezi, kama pana mabavu yanayotumika yanayolazimisha wawe hivyo. Niimalizie ibara ambayo imenifanya nisimame mbele yako hapa. Nimesoma Mithali 11:14, sasa nasoma 28, 23, nasema mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake baadaye atapata kibali. Mwanzoni ataonekana, atapewa majina ya kila namna, chawa, mnafiki, huhubiri Injili, lakini hatimaye atapata kibali kuliko huyu ambaye leo hii kila kitu atasema ni chema, ni sawa, tawile na vitu kadha wa kadha. Mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Nikuonyeshe mifano kadha wa kadha ya watu wa Mungu walipokuja duniani, ndipo baadaye nitakuja kutoa title na nataka kuzungumzia nini. Watu wa Mungu walipokuwepo duniani walishughulika na matatizo na makosa na mabaya yaliyokuwa yanafanywa na mwanadamu wa aina yoyote aliyekuwemo katika jamii. Watu wa Mungu kabisa kabisa, ni kweli hawakuwa salama, ni kweli hawakuwa salama, na nina maelezo hata hapo mbele yanayosema kwamba ukitenda vizuri utapata kibali. Ukitenda vizuri hautakuwa unafosi kuambia kusema kwamba napendwa, napendwa. Utapendwa bila hata kuongea. Lakini kilichopo sasa mnasema tunapendwa, tunaeleweka, tunapendwa. Taelewa ninachotaka kumaanisha hapa. Hapa nikusomee mfano ya watu wa Mungu ambao waliwahi kuishi, kwamba walishughulikia ubaya au makosa aliyoyafanya mtu wa aina yoyote na kumwonyesha mabaya au mazuri yanayoweza kutokea mbele yake kwa sababu ya maamuzi yake au matendo yake. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 17, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshukia ili alitamaraki. Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamaraki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Huyu ni Eliya na anaongea na mfalme. Ni kweli, ni kwa sababu ya maneno haya Eliya alikuwa hatarini sana, alikuwa katika hatari sana sana ya kuishi, mpaka wakati fulani hapo hapo kitabu kinachofuata aliomba akisema, ikiwezekana Mungu inua wengine, inua wengine, kwa sababu yamenizidi haya. Na kwa sababu Eliya alikuwa karibu zaidi na Mungu, alikuwa ni mtu aliyenyenyekea zaidi kwa Mungu, Mungu alimuitikia kirahisi sana juu ya ombi lake hilo. Sisi wengine hata tungeomba hilo, Mungu bado akanyamaza kimya. Tunaendelea kuyafanya yale ambayo kwayo tuliwekwa duniani hadi wakati atakaokuja kufanya na kuruhusu atakalotaka kuliruhusu, na hata mithili ya lile ambalo limemkuta mwanangu. Danieli sasa. Danieli, nikusomee watu wa Mungu, Danieli sura 4 mstari wa 27. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Huyu ni Daniel, yuko Babeli, lakini anaongea na mfalme kwamba aache dhambi, aache mabaya. Huwa najua katika vizazi ambavyo dunia wahubiri walipatana, walikula sahani moja, walishiba kutoka kwenye ruzuku za watawala na wafalme, alitokea mtu wa Mungu ambaye aliongea makosa ya wahubiri, aliongea makosa ya watawala, aliongea makosa ya wanadamu wote. Ndio maana Yeremia, unaona wote wanadili na makosa ya wafalme, wanadili na makosa ya manabii, wanadili na makosa ya makuhani, wanadili na makosa ya mwanadamu haya yote. Lakini sasa hivi nasikia mhubiri unatakiwa ukusanye matoleo tu kanisani.
Kusanye matoleo tu kanisani. Some katika Marko mifano kadha wa kadha, Marko sura 6, mifano kadha wa kadha. Kwa maana sura 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Hii ni mifano midogo michache ambayo watu wa Mungu moja kwa moja walijihusisha na ubaya na uonezi waliofanya aidha watawala au mwanadamu awaye yoyote. Sasa najua mimi Mbarikiwa tayari nishapewa jina ovu, jina baya, kwamba sihubiri Injili, lakini Injili kwangu mimi ni kushughulikia uonevu ulio katika jamii. Kwangu Injili kwamba kuwa na watu wema, kuwa na waumini wema wenye haki, ni kushughulikia mifumo ya kodi, uendeshaji mbaya wa kodi wanazochajiwa, mazingira wanayofanyia kazi yanapelekeaje wao kuwa waovu. Mimi nitakapowakanya huku na kuwakaripia huku kanisani, lazima pia nipige hatua moja kwenda kule ambako wanafanyia biashara, wanakofanyia kazi, wanakolimia, wanakofugia. Ukisikia kule kuna uonezi 1, 2, 3, zimetungwa sheria hii, imetungwa kanuni hii, umewekwa utaratibu huu, mhubiri lazima uende kule ukajue nini kilichoko, na ikiwezekana uhoji, useme kwamba jamani, haya yatahatarisha usalama wa watu wangu, haya yatapelekea ni mambo mabaya haya. Topiki yangu ni ngumu kama kawaida ya topiki nilizowahi kusema sana, ambazo tayari zishaharibu sana hali ya maisha yangu sana, zimeshaharibu sana sana, lakini niliambiwa hivyo na kwangu haijawa nyepesi, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Topic inasema CCM, madaraka yasiwafanye mjione kuwa si binadamu. Madaraka yasiwafanye mjione kuwa si binadamu, yaani kwamba hamtambui kuwa watu wanaumia, yaani kwamba hamtambui kuwa watu wanaumia. Nyie always nasema watu wanaona mnayoyafanya, watu wanaona. Nisome pointi kadhaa hapa, pengine nitakuja kuchambua kidogo. Kuna lugha mnazosema kwamba nyie mna miiko si na utaratibu, mwanachama wenu au mtu yoyote akiona udhaifu wenu na ubaya wenu, aidha waandikie barua mwanachama wenu aende kwenye chama chake ndiko akalalamike. Mimi nawashauri watu wa Mungu, nawashauri ya kwamba mambo yanayohusu chama chenu ndiyo mkajadiliane ndani ya chama, lakini mambo yanayoleta uharibifu katika jamii hayo yatengenezeni ndani, hadharani, peupe, na jamii iwe inajua mnajali utu wa watu, mnajali maumivu ya watu. Hilo moja. Nairudia tena. Kuna slogan ambayo mnasema ni utaratibu wenu. Kiongozi anayetokana na chama chenu akikosea, likaweko jambo lenye uharibifu ambalo amelitamka au amelifanya katika jamii, hilo jambo liendelee kuharibika hivyo hivyo huyo mtu mpaka mtakapokaa kikao, ndipo ukaongee kule, mkayamalize kule. Ushauri wangu nasema hiyo slogan ni ya wanadamu mnaojiona si binadamu, kwa sababu maumivu watu wanapopata nafuu wanatakiwa waipate papo hapo.
Huko ni kuishi kama simba ambaye anakula nyama za wanyama wengine wanapojipigapiga, yeye anasema no, hii ni chakula, nina uhalali nayo hii. Yaani wewe si huhisi maumivu aliyonayo mtu. Anasema no, utavumilia mpaka tukakae kikao. Nasema mambo ya chama chenu hayo, mtu akikiarifu chama chenu, akifanya uharibifu akakikosea chama chenu, mkajadiliane ndani ya chama. Akiharibu katika jamii, hapo ubinadamu natakiwa uhusike. Unajua ubinadamu hauhusiani na chama cha mtu, dini ya mtu, kabila la mtu, rangi ya mtu. Wenyewe mahali ambapo mtu amepata ajali anaumia, mahali ambapo mtu anachinjwa na anaonewa, mahali ambapo mtu amekandamizwa, binadamu anatakiwa ujitokeze. Haijalishi huyu anayemkandamiza ni dada yako, ni dini yako, ni chama chako, unatakiwa ujitokeze haraka sana useme hili ni baya. Huo ndio binadamu. Title yangu nasema CCM, madaraka yasiwafanye mujione ninyi si binadamu. Madaraka, yani madaraka yasiwafanye moyo mnajua nyie hamuoni tatizo, hamuoni ubaya. Yani nyie kwa kuwa mna madaraka, basi kila mnalolifanya ni sawa, na kama si sawa lifuate utaratibu wenu, sio utaratibu wa kibinadamu. Lifuate utaratibu wenu mliojiwekea. No, jambo likiharibika litakiwa lifuate utaratibu wa chama fulani, natakiwa lifuate utaratibu wa kibinadamu. Hapo ni kutatua jambo hilo, iwe ni mwana CCM mwenzenu, iwe ni hayuko kwenye CCM, iwe ni mpita njia, akiona jambo baya nitakiwa apige kelele, hili ni baya, hili turekebishe. Lakini mbili, lakini mambo yanayohusu wananchi yasemwe hadharani, na hata yakiletwa ndani ya chama, basi tuwaone kila siku ama kila wiki mkisema mmeletewa mambo mangapi na mmechukua hatua gani. Hata kama kuna mambo mnaletewa ndani ya chama, tungewaona kila siku na kila wiki mkisema mmechukua hatua gani. Title yangu inasema CCM, madaraka yasiwafanye kuwa ninyi si binadamu. Yaani hamwezi kuona maumivu ya watu. Hamwezi kuona maumivu ya watu kwa sababu mna madaraka. Nyie mnachofanya ni sawa tu. Mnaweza msinielewe hapa. Mnaweza msinielewe hapa, lakini nirukie pointi fulani ya nne kabla ya kuja ya tatu, kwamba mnasema hamsumbuliwi na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hamsumbuliwi, ila ninyi mkitaka kufikisha jambo lenu mnapitishia huko. Mkitaka kufikisha jambo lenu mnapitishia huko. Yaani malalamiko, comments za watu wanaolalamika maji, umeme, uendeshaji usio sawa, ukopaji usio sawa, malalamiko ya watu yale wanayo comment mle, yale kauli zenu kadha wakasema haviwasumbui vitu vya kwenye mitandao. Lakini ninyi mnapotaka kumshughulikia mtu fulani, mnapitishia vitu vyenu kwenye mitandao kule kule. Na kwa bahati mbaya, pointi ya tatu ndipo nasema, mnasema wananchi, jamii wanawaelewa, wanalamba asali. Hii kauli izungumza Makamba, Yusuf Makamba, sema sasa watu wanalamba asali. Mnasema wananchi wanawaelewa, watu wanalamba asali, wanayaona mnayofanya. Mitandao hiyo hiyo, wewe mwenyewe unayeongea hivyo, ukishuka comments za watu wanatoa malalamiko makubwa na maumivu makubwa, halafu wewe hujali, huoni kitu cha aina hiyo. Nina ushauri ambao nimeshawahi kuwashauri na nitaendelea kuwashauri na washauri, na najua haya hayaniachi salama, hayajaniacha salama, yanaweza yasiniache salama.
Haya, lakini kwangu ni hii ndiyo Injili. Kwangu mimi nikijumlisha vitabu nilivyokusomea hapo kwanza, najua kila mtu wa haki alipokuja duniani alihubiri hivi hivi, ndio ilikuwa Injili, na kwamba mtu yeyote atakayekuja, atakayekuwa wa haki, mtamwelewa kirahisi sana, kwa sababu mimi nimetangulia mbele yake. Mtamwelewa kirahisi sana sana. Kuna mambo ambayo mnafanya. Niliwahi kutoa clip huko nyuma kusema CCM mkijibu mnatukera, mkinyamaza mnatukera. Kuna mambo ambayo ni ajabu sana. Mawaziri wakiwa mbele ya rais wanajibu kwa kujiachia sana katika malalamiko makubwa ambayo watu wanalalamika juu ya upungufu, udhaifu wa vitu kadha wa kadha ambavyo haviendi sawa. Yani anasimama tu anajiachia, tuko kwenye mchakato, mchakato, mchakato. Yani kuliko na wakati anasimama, kwa mfano swala la umeme, tunafanya maboresho ya miundombinu. Haya, tunakwenda tunafanya marekebisho sasa maji hamna, maji yamekauka. Kuna vijana waliita swaga, baadaye tunakuta hii na wamegeuka sasa, anasema hakuna cha swaga wala nini, haya mambo yote mazuri mazuri, nasema mazuri au yameshakuwa mazuri upande wako tu brother. Okay, lakini pointi yangu hapa iko ni mawaziri wakiwa mbele ya rais wanajibu kwa kujiachia. Yani anaonayo hamna uelewa nyie wote mnaolalamika, hamna uelewa, hamna uelewa. Mnalalamikia nini? Maisha ndo hayo hayo, hivyo hivyo mnavyoishi, hivi hivi. Wanapita kina mzee Sumaye wanasema kipindi cha mabadiliko mambo yanakuwa hivi. Kwa hiyo hivyo mlivyo, tulieni hapo hapo, sindano iwaingie sawa sawa, hivyo hivyo ni hivyo hivyo, subirini tu, ndo mabadiliko hayo, ndo mabadiliko hayo tunayaona sisi tu huku. Sasa ninachosema, msiwasemee watu, msiwasemee watu, msiwasemee watu kwamba mnaona sisi tunavyo, wananchi wanaona tunavyoupiga mwingi, wananchi wanalamba asali, wananchi wanaona kinachofanyika. Hapana, wananchi ni wale ambao mnaposema kwenye vyombo vya habari, wananchi ni wale wanaotoa comments mule, wale ndo wananchi wale, msiwasemee hayo. Title yangu nasema CCM, madaraka yasiwafanye mjione kuwa ninyi si binadamu. Binadamu ni mtu ambaye watu wanapoumia anaumia, hacheki kusema na kukata hivi, unasikia raha au umelala njaa unasikia raha, au umegandamizwa na kitu hiki unasikia raha. No, mwanadamu hata kama unamuona anashangilia wakati mtu anaumia, ndani damu nzito kuliko maji, ndani anaumia. Title yangu nasema CCM, CCM nasema watu, huyu jamaa vipi? Ninafahamu kilichonikuta, nafahamu kinachoweza kunikuta, lakini nitimize wajibu wa mhubiri wa haki alivyotakiwa kuwa. Nafahamu ni jambo gumu sana, kubwa sana naloongea, lakini nachosema, nyie ni wanadamu, sio wanyama. Nyie ni wanadamu, sio wanyama. Slogan na kwamba makosa mtakosoana kwenye vikao vya chama yawe yanahusu chama chenu, yasiwe yanahusu maumivu wanayopata watu. Watu wanapokuwa kwenye maumivu, mwanachama wenu asiye mwanachama wenu aongee kwamba hili ni baya, aongee, akemee, apige kelele. Huo ndio ubinadamu.
Hatuondoki pale mtu anapoumia unasema no, hili jambo la watu wa fire, watakuja kuokoa wenyewe. Ndio maana mmehangaika na yule kijana mliomwita Majaliwa shujaa kule Kagera. Hakuwa mtu wa fire, hakuwa mtu wa waokozi, lakini mmehangaika naye kwa sababu kafanya UBINADAMU. UBINADAMU hauhitaji chama, UBINADAMU hauhitaji dini, UBINADAMU hauhitaji kabila. UBINADAMU mahali panapoharibika jambo, wote lazima muongee lugha moja. Hapa linaharibika, yanayohusu chama mkajadili kwenye chama chenu, yanayoharibu chama chenu. Lakini kama hiyo haitoshi, kama mkiletewa ndani ya chama tungewaona kila siku mkisema leo tumeletewa mambo moja mbili tatu, kwa sababu nyie kazi yenu ni vikao tu. Katibu wa itikadi na uenezi tungemwona wakati wote, katibu wa chama tungemwona wakati wote, msemaji wa chama au wasemaji wa chama wa mikoa kwa wilaya tungeona wakati wote, makatibu uenezi wa vyama wa mikoa wa wilaya tungesikia kwenye vyombo vile vile vya habari ambavyo watu wamelalamikia, tungeona wanasema tumeletewa jambo moja mbili tatu, tumechukua hatua moja mbili tatu. Huo ndio UBINADAMU. Nachosema CCM, madaraka yasiwafanye mjione ninyi sio binadamu. Najua nayoongea kuwaudhi yanaweza yakawaudhi, lakini ninyi ni binadamu, mtayasikia hata kama sio leo. Nakumbuka mimi ndo mhubiri pekee ambaye niwahi kushauri katika ile salamu ambayo rais alikuwa anasalimia watu, alianzisha kusalimia watu kwamba nawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema utaleta laana katika nchi. Mwarudia katika salamu yangu kwa rais 2022 mwezi wa kwanza, utaona klipu ya aina hiyo. Nikasema no, sema tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Wala usiseme unatusalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe Bwana asifiwe ni ngumu. Asalamu alaikum, unaona ni kama itaonekana una udini, unatumia tu dini yako, salamu unayoelewa ya dini yako. Tumsifu Yesu Kristo, unaona ni ngumu. Wewe sema tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sijua kama kuna mwingine aliyewahi kushauri hivyo hadharani, lakini mlinisikia mkusikia, nimeona kwa kipande kikubwa ile salamu imedhoofika kidogo. Hata mtu akiitamka unaona ni kama tu ni kitete na alikosea, alijisahau. Nimewakwaza mengi, nimewaumiza mengi, lakini nadhani katika mengi, na ndio maana katika mengi naamini yako mengi mliookota mema. Niweze jambo la mwisho kwamba wabunge mawaziri wakiwa bungeni wanajibu kwa namna ambayo naona we sema unalosema, lakini sisi tuko salama. Mimi nasema CCM madaraka yasiwafanye mjione kuwa si binadamu, yaani ni viumbe msioguswa na maumivu ya watu. Ninyi maumivu ya watu kwenu ni kuupiga mwingi, kwenu watu wanaona mazuri mnayofanya. Hapana, kuna maisha baada ya madaraka yote hayo na mamlaka yote hayo mlionayo na uwezo wote huo mlionao wa kuweza kumzima, kumziba, kumfanyia chochote mnachotaka kumfanyia mtu atakayeongea kinyume cha uendeshaji wa mambo yenu. Nadhani sehemu kubwa mnayompeleka ni chochezi, ashughuliki na masuala ya kanisa, masuala ya Injili, anashughulika na masuala ya siasa, ila anajua kwa sababu mnajifanya si binadamu. Mngejifanya si binadamu, mungefuatilia kile nilichowasomea mwanzo, watu wa Mungu walivyojishughulisha na masuala ya kijamii, masuala ya watawala pale walipokosea mambo. Mimi niwaambie, nyie ni binadamu. Kitu ambacho mmeendelea nacho siku za hivi karibuni ni kuwasemea watu wanalamba asali, watu wanaona mema mnayofanya. Hapana, mema ukiyafanya hutawaambia watu mnaona mema, watu watayaona. Hautawaambia watu, watu wanayaona mema tunayofanya, Watu wanayaona mema tunayofanya, watu wanafurahia, watu wanaona, watu watayaona. Katika Mwanzo 1 mstari wa 7 Biblia inasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Ukitenda vyema utapata kibali. Ukitenda vyema utapata kibali. Hautalazimisha, hautatangaza mimi nina kibali, mimi nakubalika, wanayaona. No, kasemee chumbani hayo. Ukisema kwenye mitandao ya kijamii ambayo ndo njia ya kufikishaji wa taarifa, hebu iangalie maumivu ya watu, iangalieni maumivu ya watu. Madaraka asiwafanye mujione ninyi siyo binadamu wasioweza kuona maumivu wanayoyazungumza watu. Na niwaambie ninapomaliza kwamba uwezo wa ninyi kusema vizuri, kufanya vizuri, huo uko mikononi mwenu mkitaka. Huo sio mwisho wa uzuri, mnaweza. Mkitaka kufanya vizuri, mnaweza. Mimi niwaambie, maisha ni zaidi ya utajiri na kujilimbikizia mali na cheo na nafasi. Maisha ni wema. Maisha ni haki. Mkitaka kuwa wema, mkitaka kuwa wa haki, mwaweza, na hamtalazimisha kuambia watu mnauona tunavyoupiga mwingi, mnauona tunavyofanya vizuri, tunaona miradi inavyoendelea. Hapana. Watu mkiamua kuja kufanya vizuri, watu wataona. Mmewahi kuwa na CCM ambayo ilikuwa ni aibu kuvaa kijani, ingawa sasa naonaga mnasahau. Na hasa kiumbe ambaye hamtaki atajwe Magufuli. Mimi tu nitamtaja kwa sababu alipelekea nyie muwe na huu uwezo huu mlio nao. CCM mliwahi kutajwa vibaya sana, lakini CCM mliwahi kutajwa vizuri sana, vizuri sana. Mimi sio mwanachama wa chama chochote, lakini mlipofanya vibaya nilisema ubaya wenu, mlipofanya vizuri nilisema uzuri wenu, na bila shaka na wanadamu wengi mliona. Taito yangu imesema CCM, madaraka siwafanye mjione si binadamu. Kaeni chini, kaeni chini, jadilianeni haya mambo, ondoeni hizo slogan za ajabu ajabu hizo. Hakuna kukosoana hadharani, hakuna tutakosoana ndani ya chama, vinavyohusu vyama vyenu, chama chenu, kaongeeni kwenye chama. Makosa mabaya, maswaibu, ugumu ubaya ambayo mwanadamu, mwananchi anapitia na upata, huo ruhusuni, huo ondoeni hiyo marufuku mlioiweka, hiyo ugumu mlioweka wa mwanachama wenu ama raia mwingine yeyote kutozungumza mpaka sio waandikie barua, sio wafuate ofisini. Hapana. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hili ndiyo maana ya neno Maranatha.